Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, nikualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupitia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye magazeti mbalimbali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vyema, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, nikusihi uendelee kutufuatilia ili kuweza kupata mambo mengi zaidi. Ungana nami Steven Lameck mtaalamu kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo yamejiri. Lakini kwanza kwa siku ya leo tutaanza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la kimichezo. Kwa mziki wao mtaelewa tu, huyu hapa jamaa mbaya, kichwa kama shuti, rasta miasisti, huyu hapa Morrison utawau wa Sven, mbona bado kasi yake ni balaboko, ana kukosaji hapa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, euro milioni 630, La Liga yasisitiza bei ya Lionel Messi, kama hauna basi sepa zako. Upamecano pacha wa Maguire. Tunaachana na habari hiyo na sasa tukaangazie gazeti la Habari Leo. CCM Maalim Seif aache kutafuta kiki, ACT Wazalendo yatangaza vipaumbele vyake, waliokopa bodi ya mikopo warudisha bilioni 15 kila mwezi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, kifaa kipya Yanga chatua, rais amwita Messi Argentina, mchezaji Yanga asajiliwa Rwanda, Simba ikandamiza AFC Arusha mabao 6-0. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma habari ndiyo kama hizo ambavyo tumekusomea, lakini tunaachana na gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti la Mwananchi. CCM yafanya kweli Zanzibar, ACT Wazalendo yazindua ilani kazi na bata. Lakini habari nyingine nasema simulizi ya aliyemuua bibi ili arithi ng'ombe 25. Habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, Yanga yabaki kasi, kesi ya Morrison Yakuba nimekuja kufunga tu. Na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu ni mbele kwa mbele, kishindo cha JPM kutua Singida leo, CCM yaandaa mawakili 76 kutoa ushauri kwa wagombea wao Zanzibar, ACT Wazalendo kuzindua kampeni Lindi, Chadema yatua Arusha, maofisa benki Brela kizimbani kwa kugushi dola 300,000, TCAA yaanza kukamata drone. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Kwa upande wa burudani, Mwasiti najivunia rangi ya ngozi yangu. Lakini kwenye michezo, chuma kingine chatua Yanga, Manara Yanga hii itasuza nyoyo zetu. Na sasa ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, kamati kuu CCM yateua majina wagombea uwakilishi Zanzibar, ACT Wazalendo yataja vipaumbele muhimu 11, yaahidi elimu bure hadi chuo kikuu, bima ya afya kwa kila Mtanzania. Askofu KKKT yakerwa na matusi kampeni za uchaguzi, bodi ya mikopo yaongeza muda wa maombi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, kocha Sven akunwa na majembe ya Yanga, atabiri mbio ngumu za ubingwa, akisifu kikosi chake kucheza kitimu zaidi. Sogni awasili ahidi furaha. Na sasa ni gazeti la Uhuru, CCM yatangaza kikosi cha ushindi Zanzibar, Seif aonywa aache kutoa hoja za uzushi. Lakini kwenye gazeti la Jiji, CCM pinzani mkome kutaja viongozi wetu, Kafulila auchambua upotoshaji wa Lissu. Kaya 1320 Arusha zaomba kujitoa TASAF, kumekucha JPM kuiteka Singida leo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Sogni siamini mapokezi haya, Sven amvulia kofia Bwalya. Tunahitimisha kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari, Polepole amuonya Babu Maalim Seif, watumishi bandari ya Kigoma kizimbani kwa rushwa, hospitali mpya ya mkoa Mara yaanza kutoa huduma, wafuasi wa Chadema waliohusika na mauaji wapandishwa kizimbani. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Kocha Simba atarajia msimu mgumu 2020-21. Kikwete avishauri vilabu kuwekeza kwenye watoto, asema suala la Morrison Yanga kwenda FIFA ni kupoteza muda. Harmonize awajibu wanaompakazia.
Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Nikusii tu upate nakala yako ili kuweza kupata habari hizi kiundani. Kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe, tunaamini unaendelea kupata habari, lakini kwa wewe ambaye bado, nafasi bado unayo. Unachotakiwa kufanya tu, ingia YouTube, andika Kismaty
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 22 4 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.